Ebeneza TV.
Wanawakawaka, wanawakawaka, wanawakawaka. Naona pale maharusi wetu akiingia na msajili tayari ameshakaa tayari kwa ajili ya kuhakikisha zoezi hili linaenda vizuri. Mambo ni moto, mambo bam bam. Namuona pale anaingia ndugu yetu, namuona ndugu Lienge ameshaingia mahali pale na kiwakawaka wake kisindikizwa kwa nguvu kabisa na mzee wetu, katibu wetu mzee Kibona. Asante sana. Namuona pia ndugu Asman Idi naye pia tayari ameshaingia kwa raha zote. Namuona Fortunatus nawe pia wameshaingia, Fortunatus David Alfred. Makofi jamani wanapokuwa wanaendelea kuingia mahali hapa, David Alfred pamoja na kiwakawaka wake. Namuona Andrew naye pia tayari ameshaingia. Makameraman, naomba tafadhali picha zipatikane kwa uzuri. Exupta Edward naye pia amekwisha kuingia. Mambo ni moto mahali hapa ambapo ndugu zetu hawa wanaingia, na tayari kabisa msajili yuko tayari kwa ajili ya kuanza kazi. Asante sana. Naomba vigelegele basi kina mama kidogo jamani. Naona wasindikizaji wamekaa vizuri kabisa, tena wengine wachungaji. Namuona mchungaji Stanley na wazee wengine wamekaa vizuri kabisa. Sasa wakati huu jukumu lote tunamwachia msajili. Msajili, tafadhali endelea ili kuhakikisha mambo yanakaa sawa. Naomba ndugu zetu wote sasa tutulie, tumsikilize msajili.
Amen. Wamependeza wajapendeza? Hemu kama una wivu nisikie shangwe na vigelegele. Leo ni siku ambayo haijawahi kutokea, maharusi wengi wako madhabahuni kwa wakati mmoja. Piga makofi mengi zaidi kwa Bwana. Basi niombe usikivu wako. Uhusiano wa mke na mume ni mtakatifu sana wakati unapokuwa na nafsi mbili zenye nia moja, mioyo miwili na udunda kama mmoja. Ni muunganiko wa maisha ya watu wawili wenye asili tofauti. Ndugu wapendwa, tumekusanyika hapa leo hii mbele za Mwenyezi Mungu na mkutano huu ili kuwaunganisha pamoja wanaume hawa na wanawake hawa katika hali takatifu ya ndoa ambayo imesifiwa na Mtume Paulo kuwa iheshimiwe na watu wote. Kwa sababu hii haifai mtu yoyote kuingia katika hali hii takatifu kwa haraka ama pasipo kufikiri, lakini kwa uangalifu na kwa kumcha Mungu. Watu hawa wanataka kuingia katika hali takatifu, na iwapo kuna mtu yoyote kati yetu ana sababu yoyote ya haki ya kuzuia mmoja kati ya wanandoa hawa wasiweze kuunganishwa pamoja kihalali, aseme sasa, ama sivyo anyamaze kimya mpaka kurudi kwa Yesu. Kanisa, piga makofi, hakuna pingamizi. Ongeza makofi zaidi kwa Bwana.
Yes, mambo mazuri kabisa, hakuna pingamizi.
Nzuri, eh?
Sana tu.
Amen. Basi hawa ni watu ambao wanakwenda kupata wake jioni ya leo, lakini hawa wakina mama unaowaona hapa wana wazazi, wanakoza. Unapofunga ndoa unahamishwa kwa baba na mama yako, unaungana na mkeo, mnakwenda mnaanza familia. Na ni vizuri niweze kuuliza upande wa wazazi wa wanawake, wawakilishi wa wazazi na ukoo wa wanawake hao walioko hapa, mmoja mmoja kutoka kwenye kila ndoa, naomba waje hapa madhabahuni waniambie kama wameridhia watoto wao waweze kuolewa na vijana hawa.
Sogea hapa.
Jitambulishe tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Balbo Omari Nyeho. Kwa niaba ya ndugu nimeambiwa kwa niaba ya ndugu ya familia ya Joseph Nyeho namtoa dada yangu Mere Joseph Nyeho aolewe na Fortunatus Mtikire.
Piga makofi mengi zaidi kwa Bwana.
Safi kabisa.
Ukoo unamtoa, ina maana mambo yamekaa vizuri, mahali imekwisha kulipa, hawana mashaka.
Umemtoa mwanao Mary. Ni yupi kati ya hawa? Ni wale pale jamani. Hebu inua mkono baba.
Nyosheni mkono namna hii.
Ni wale pale tuwatambue.
Asante sana. Amen. Baba unaweza kurudi.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mrs. Adela Pasco Saua, ni dada yake mkubwa na Eli Mkunde Samuel Mbando ambaye ni bibi harusi wa hapa sasa hivi hapa. Kwa niaba ya familia imeridhia na kila kitu kimeshakamilika kwamba aolewe na Mr. Devi.
Piga makofi zaidi kwa Bwana. Familia imekaa vizuri.
Hebu inua mikono Mr. Devi na mke wako. Makofi jamani. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa jina naitwa Enoch Israeli, ni baba yake na Anamele Pius Israeli ambaye anachukuliwa na Mr. Lieng. Nimelizia kwamba amchukue na ni halali yake.
Piga makofi mengi zaidi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana.
Hebu Mr. Liengi inua mikono juu pamoja na mke wako.
Hey.
Safi kabisa. Unaona anasindikizwa na mzee wetu Kibona na mama Kibona, wamependeza kabisa. Kuna wengine bado?
Karibu, karibu.
Aha. Wewe ndio kaka mkubwa eh?
Kwa niaba ya familia Joseph Tarimo, mimi ni ndugu wa ukoo wa Tarimo, namtoa dada yangu kwa Exupa Edward Mushi, nipo tayari aolewe naye.
Ongeza makofi zaidi kwa Bwana.
Asante sana. Hebu tafadhali inua mikono juu watu waone makofi jamani kwa ajili ya familia hii. Asante sana.
Unaangalia Ebeneza TV.